Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
We need to know this and this is how we do. My name is Boniface Mapole. Follow me on IG, I follow you back. Yes, I. Baada ya siku moja kupita, Juma Jux aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ambayo akiwa kule ndani ya gari lake akiwa amepakata miguu ya mrembo ambaye hajulikani ni nani. Watu wengi walishusha comment na kufahamu nini, lakini kwa hivi leo tunavyozungumza, baada ya masaa machache kupita, Juma Jux ameweza kuposti na kuandika caption ya I love you kuweka alama ya kopa. Lakini kitu ambacho kimeweza ku make headline ni pamoja na video ambayo inaambatana na posti hiyo ya caption. Video hiyo ikimuonesha Juma Jux akitembea na msafara wa magari BMW na magari mbalimbali ya kifahari ya makampuni makubwa ikiwemo na Benz, huku magari hayo yakiwa yameandikwa alama ya neno I love you. Yani magari hayo yalipaki pamoja kwenye parking moja ikiunganisha maneno yanayosomeka I love you. Akishuka kwenye gari hilo na kutembea kwenda kwenye gari jingine kumshusha mrembo mwanadada ambaye haonekani sura wala watu hawamjui kwa haraka haraka. Posti hiyo wakionekana wametoka sehemu ya kujivinjari ama kupata chakula cha pamoja. Watu wengi wamekuwa na maswali ya kujiuliza, Juma Jux anakuja na ujio gani, ama ameamua kututambulisha mpenzi wake ama mtu wake kwa hivi sasa kwa staili hii, au ana ujio mpya wa nyimbo ama wa kitu chochote kuhusiana na harakati zake za muziki. If you don't know, now you need to know. My man, my boy, my girl, my people. Kufahamu mengi zaidi na nini kitachoendelea kutokea kwake yeye, basi tuendelee kumfuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye platform anazopatikana Juma Jux. Hey dang. As might be expected, kama nilivyokuambia, we know what you need. Sehemu hii ndio tunakupa vitu vile wewe unavyohitaji kufahamu. Na tukitoka huko, tunadondoka moja kwa moja direct of the way kwa CEO huyu tunamuita CEO ama msanii Rayvanny Vanny Boy all the way from Green City, ambaye trending imesambaa kupitia mitandao ya kijamii. Rayvanny ameweza kuposti kwa mujibu wa rais wa lebo ya Next Level Music at Rayvanny Vanny Boy, ameandika kuwa MacVoice TZ ndiye msanii bora chipukizi kwa hapa Tanzania. Rayvanny ametumia vigezo vya utazamaji kwenye digital platform mbalimbali kama vile YouTube na Boomplay, pamoja na kutajwa kwenye tuzo za kolabo za kimataifa. Rayvanny ameandika hivi: best new artist, huku akiweka emoji za makombe ama rewards, akimtagi at MacVoice TZ fact. Miezi miwili, miezi minne, kumradhi, miezi minne toka ametoka. Namba moja wimbo wake wa Tamu unafikisha viewers milioni 6. Nenda ikiwa nashika viewers milioni 3 na huku Only You ikiwa nashika viewers milioni 2 na Mama Mwenye Nyumba huku ikiwa nashika viewers milioni 1.4. Lakini kuna upande wa Boomplay total stream, yes I, hii ni milioni 15 I think. Ine international collab, Pombe Tanzania x South Africa za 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 za. Na huku akiendelea kuandika hivi: na wakubali wasanii wote wapya waliokuwepo muda mrefu, ila angalia fact, sema nani anayempa, nani amempita. Amejaribu kuweka wazi kuhusiana na fact zinazomhusu msanii wake ambaye anamsimamia MacVoice kutoka kwenye lebo ya Next Level Music. Oh dang. Na this is the fact, na mimi nataka nikupe fact, na najua umeshapata fact. If you don't know, now you know. My name is Boniface Mapole. Follow me on IG, follow you back. Usisahau kusubscribe na kucomment channel YouTube BinaTv ku get more info. Bye bye.